Kuza Awards 2023 ipo hapa nasi. Ili kupiga kura na kuichagua runinga ya Pendo kama runinga bora, tuma neno Kuza kwa nambari 15601, 15601. Upigaji kura ni bure kabisa, kwani hutatozwa ada yoyote. Kumbuka ni neno Kuza kwa 15601 na ufuate maagizo. Upigaji kura huu utakamilika tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2023 saa 6 usiku. Pendo TV, furaha kwa jamii.
Audio Jungle.
Na mtazamaji wa runinga ya Pendo TV popote ulipo, natumai ubuheri wa afya. Hujambo na karibu katika Shajara ya Pendo TV awamu hii ya saa 2 saa za Afrika Mashariki, msomaji akiwa Masi Asami. Habari inayotufungulia ni kutoka kaunti ya Migori ambapo gavana wa kaunti ya Migori Ochilo Ayacko amepinga vikali mswada wa fedha unaonuia kuongeza ushuru, akisema kuwa ni njia ya serikali kuwapora wananchi wa kawaida wakati ambapo gharama ya maisha inazidi kuendelea. Ayacko amewarai wabunge kutoidhinisha mswada huo ili kuwapunguzia mzigo wananchi wa kawaida.
The whole idea of raising the amount that is to be taxed from people is a lie. The government nationally is lying to itself. Just widen the necks and start complying at family level. The family of those in power, from the ministers, just audit them. You will find they are not paying taxes for the resources or the wealth that they have. Once compliance is at 70 to 80%, then we'll be able to gauge the deficit. Hata mkiongeza 100%, the same same charlatans will not pay it. So hii mambo ya kuongeza taxes is bad. In fact, it is an abuse on the face of Kenyans to pretend you love them and you want to lower the cost of living and then go for the few who are formally employed and raise taxes. It is giving with one hand and robbing twice with both hands.
Na katika kaunti ya Kakamega ni kwamba gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa amezindua ruwaza ya kuendeleza maendeleo ambayo ni CIDP miaka 5 inayokuja, huku akitaja kuwa hiyo ndiyo kaunti ya kwanza kufanya au kuzindua ruwaza hiyo ya maendeleo.
Today we are launching the third generation CIDP, and now we can confirm for those who are doubting that we have a manager in place as the governor of the county of Kakamega. He is a proven public administrator, and you can already see that from what we are witnessing here today.
I agree that Kakamega is one of the leading counties, and having worked with the governor closely, I want to confirm to you that he's a very structured governor.
For having led a serious team of the executive who are led here by CEC and chief officers, for having done a wonderful job to deliver the third generation of CIDP within a maximum of 3 months after we assumed office. The Speaker has noted that we are the last to be elected, But we are the first to deliver the first generation of 2023-2027 CIDP in the whole country, which means Kakamega is number 1. Thank you, the governor. Number 2, I want to thank the MCAs, led by the Speaker and Majority Leader. You did a wonderful job in the Assembly to approve this integrated development plan within the shortest time period to give the executive time now to implement.
Nachukua fursa hii kuwashukuru sana wananchi wa Kakamega kuja siku ya leo kujiunga na sisi katika hafla hii ya kuzindua ruwaza ya maendeleo ambayo ni CIDP ya Kakamega County kwa miaka 5 inayokuja. Leo ni siku ya maana, vile mmesikia, sisi ndio kaunti ya kwanza kwa kaunti zote 47 kuzindua ruwaza hii ya maendeleo, na ningependa mjipigie makofi nyinyi wote. It is now my singular pleasure to declare the Kakamega County Integrated Development Plan CIDP 2023-2027 officially launched.
Na kwingineko ni kwamba mkurugenzi mkuu wa Bottom Line Unique Organization Brenda Obuya amezirai serikali za kaunti kuungana na shule katika upanzi wa miche ya miti ili kulinda mazingira.
And what we are doing, we are partnering with the county governments in the whole 47 counties. Sasa mimi nitawaomba ya kwamba wacha tuzingatie mambo ya kupanda miti, because through this tree planting tunaweza pata fruits, tutapata mamboga, tutapata kila kitu. Saa hizi vile mmeona kuna jua kali mpaka hata mimi na sweat siwezi sema, lakini tukipanda na miti tukue nazo mingi tutakuwa mahali pazuri. So let us put that initiative of planting trees throughout, and we are going to partner. We are going to make sure that each and every school so far, especially in Busia, Busia is our home, tutapanda miti na tutakuwa na miti za kutosha.
The trees for us, for example, we're able to have open air classrooms whereby when offering lessons like art and craft, then comfortably young ones will be under shades as they learn. Also, we're able to get a timber which can be used in construction. For example, at the moment we talk about what can you give as a community and you assisted. And so through these trees, after being nurtured, I'm sure with the help of the board of management and the parents, we choose which ones we get to timber. Then we tell the donor, we have timber. Can you now give us cement and other things to be done?
Planting trees across the country. We have a target of 30 billion trees by 2030, and our aim as an association, as Bottom Line Unique Association, is to support the government to dispense its mandate. We are partnering with all county commissioners, all regional commissioners, all county governments to ensure these drives goes as planned, and we need to reach out a target of over 50% in every county.
Na katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala ametoa onyo kali kwa viongozi wa chama cha UDA wanaojihusisha na ufisadi, huku akimtaka Rais William Ruto kuendelea na usafishaji wa ufisadi hadi sekta nyingine tofauti tofauti.
Anybody, any leader, any appointee of government, be it a cabinet secretary, be it a permanent secretary, a principal secretary, be it a CAS, member of parliament, anybody who is going to be involved in corruption, even if you're a member of UDA, we are not going to tolerate that kind of character in our party. We are going to join our president in ensuring that he brings sanity into this government. So we support him in his decision of ensuring that all those people who tried to steal from KEMSA go home. Your Excellency, go ahead and even look into other sectors. We have other sectors which are straining the economy. Go into those sectors, get anybody who is tolerating the imagination of stealing from Kenyans.
That person does not deserve to be in office, and we are recommending as a party that the punishment of you sacking them is not enough. They must take plea and face the rule of law.
Na tukiendelea ni kwamba huenda madhila ya wakimbizi wa waliopiga kambi katika kaunti ya Trans Nzoia yakaendelea kwa kipindi kisichojulikana baada ya kubainika kuwa hakuna nafasi ya kuwasitiri katika kambi ya Kakuma waliodhamiriwa kupelekwa.
You are aware that Kakuma has been hosting over 256,000 refugees. So we need to create space the other end so that then when we need to move them from the showground, we would have adequate space and the normal logistical preparation to try and stem, address with our neighbors, maybe possibly what is happening, why the inflow. But as you are aware, as a government, we cannot stop anybody from coming and declaring their interests, or rather declaring their needs as asylum seekers or refugees. So we are receiving them even as we are looking at mitigation, how to stem.
By now, and then this just came abrupt. We're talking about almost 8,000 by today, over 8,000 asylum seekers, while on normal processes, we do about 2,000, 2,800. So you can see the numbers that are there, and that is why it's been overwhelming.
Na mtazamaji, nachukua mapumziko mafupi, nikirejea nitakuwa na kupasha shajara ya Pendo TV kwa kina. Kuza Awards 2023 is here. To vote for Pendo TV is your favorite free-to-air TV in Kenya. SMS the word Kuza to 15601 and follow the prompts. 15601. The voting procedure is free of charge at no cost. Remember, the voting ends on 28th May of 2023 midnight. To vote for Pendo TV, simply SMS the word Kuza to 15601. Pendo TV, furaha kwa jamii. Naam, karibu tena mtazamaji. Maafisa wa usalama na wale wa mamlaka ya usalama barabarani NTSA wamewataka wahudumu wa bodaboda wasiokuwa na leseni kufanya juhudi za kupata leseni, kwani wakipatikana kwenye makosa watachukuliwa hatua kali za kisheria. Wamesema haya kwenye warsha ya kuwahamasisha wahudumu wa bodaboda iliyoandaliwa na mamlaka ya barabara mashinani KERA.
Tumeagiza wale maafisa wetu wa traffic wako hapa Kisima, kuna wale wa Maralal na kuna wale wa Suguta, ya kuhakikisha kwamba wamewajulisha wana bodaboda na wale ambao hawana leseni watakamatwa na kuwekwa ndani kwa sababu hawana ruhusa ya kuoperate katika.
Kuna watu wanafanya vandalism ya road signs kwa barabara. Hiyo tungeomba ikomeshwe kidogo. Ni hatari kubwa, sababu unaambiwa kuna animal crossing, umetoa hiyo kibao, ukija utaipata. Bump ahead, kibao imeng'olewa, unakuja umepiga hiyo bump, accident inakosa, inaingilia hapo.
I just want to encourage the boda boda riders just to adhere to the regulations. Carry one passenger, one pillion passenger at a time, and always have your helmet and your reflector jacket on. We are losing a lot of boda boda riders and their passengers, and it's a call to action. Like, we need to come out and talk about road safety.
Kushukuru National Transport and Safety Authority kwa sababu leo, siku ya leo, amekuja kutufundisha vitu mingi, kwa sababu hapa Samburu tumekuwa tukipoteza watu wengi, na kwa sababu jinsi ndio sisi tumepata lami, so tumekuwa tukipoteza watu wengi, but leo nimekuja kusema asanteni kwa sababu.
Na mtazamaji, na katika shajara ya kimataifa ni kwamba vijana wa Tanzania wamebuni mashine ya kuchakata mazao aina 9. Mashine hiyo imeelezwa kuwa mkombozi kwa wakulima haswa wenye kipato cha chini. Hii imesababisha kuwepo kwa mahitaji makubwa ya teknolojia hiyo katika soko la Tanzania, Kenya, Zimbabwe, Uganda na Zambia.
Kwamba okay, mkulima anapata changamoto ya kupukuchua mahindi, mkulima anapata changamoto ya kupukuchua labda mtama, mkulima anapata changamoto ya kupukuchua alizeti. Lakini kupitia ubunifu wetu tukaja na wazo kwamba kwa nini tusibuni bidhaa moja ambayo inaweza ikafanya nafaka zote na ikawa tu ni kwamba ikawa ni katika style ya ku-exchange labda sieve. Sasa ndo tukaja na product hii hapa ambao kwa sasa tunaweza kusema kwamba hamna product nyingine tofauti na hii ya kwetu ambao Tanzania tunaweza kutengeneza kwa sasa. Kwa hiyo ni ubunifu tunaweza kusema kwamba ni unique, na kwa sasa ni kwamba ni kitu ambacho kinafanya vizuri pia masokoni.
Tukabuni mashine ambayo ina uwezo wa kurahisisha ile shughuli. Kwanza inaongeza kipato kwa mkulima, pili husaidia kuweza kupunguza watu, badala ya kutumia watu 10 kwenye kufanya kazi ambayo ungetumia wiki 3, leo unatumia watu wawili mpaka watatu kufanya kazi ambayo unatumia masaa 2 mpaka 4. Nje na hivyo ni kwamba mashine hii tumeweza kubuni kwa ajili ya kuweza kuwasaidia vijana wajasiriamali walioko vijijini.
70% ya wakulima wote ndio wako kwenye small scale, maana wanamiliki kuanzia eka 2 mpaka eka 5. Sasa hao ndio wengi na teknolojia zao ambazo zinawagusa ndio hizi ndogo ndogo, maana hawana matrekta. Kwa hiyo ukapeleka teknolojia ambayo inaendeshwa kwa kutumia trekta, kwa hiyo inatakiwa teknolojia ndogo, alikuwa na mahindi yake.
Na habari hiyo ya kimataifa ndio inatukamilishia shajara ya Pendo TV awamu hii ya saa 2. Endelea kutizama Pendo TV, stesheni nambari 1, stesheni unayoipenda. Na tunasema Pendo TV, furaha kwa jamii. Hapo ndipo natia kikomo hadi siku nyingine, wakati kama huu. Umekuwa nami msomaji Masi Asami.